Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na leo tuangazie baadhi ya wachezaji tu wachache wa kimataifa ambao walitakiwa kusajiliwa na klabu ya Yanga, lakini mwisho wa siku misheni hizo zilifeli na wachezaji hao wakaamua kurejea makwao kwenda kuangalia utaratibu mwingine. Mchezaji wa kwanza ambaye alipamba vyombo vya habari hapa nyumbani Tanzania na kuweza kutingisha sana ni huyu ni Arafat Jako, mchezaji kutoka katika timu ile ya Wolaita Dicha ya Ethiopia, ambapo viongozi wa Yanga walimpenda sana na kufanya naye mazungumzo. Huyu anaitwa Arafat Jako. Dili lilifeli na mambo yakawa ni kimya kimya, hatukujua nini kinachoendelea. Mchezaji wa pili ni huyu Marcellin Koupko ambaye naye alitua Bongo kwa ajili ya kufanya mazungumzo na makubaliano ili mambo yakienda vizuri aweze kusaini mkataba na kuweza kuichezea timu hiyo ya Yanga, na mchezaji huyo tayari alikuwa ameshakubali kuchezea Tanzania, lakini mwisho wa siku aliamua kubeba virago vyake akaondoka. Mchezaji wa tatu ni Mnigeria Emeka Emerun ambaye alitokea huko Serbia akiwa anaelekea nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kucheza soka la kulipwa huko, lakini tukaambiwa kuwa mchezaji huyo ametekwa, kugeuziwa safari yake badala ya Afrika Kusini kuja Tanzania kuja kuchezea klabu ya Yanga, lakini mwisho wa siku mchezaji huyo mambo yakawa sio mambo, naye ameamua kufungasha virago vyake, ameamua kuondoka zake. Kwani Mnigeria huyo alitaka donge la shilingi milioni 100 kama fedha za usajili, pia na shilingi milioni 10 kama fedha za mshahara wake kwa muda atakaokuwa ndani ya klabu ya Yanga. Hivyo dili hilo limeshindikana na mchezaji huyo ameamua kuondoka baada ya kuona kuwa mambo ndani ya klabu ya Yanga hayaeleweki. Dili pekee ambalo limeweza kufanikiwa ni usajili wa Mkongomani Heritier Makambo ambaye hadi sasa ameshasajiliwa. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Asante sana.